Makundi yetu pia.
Msiogope, kuwa huru, hakuna jambo baya, ni katika wema. Nyinyi ni wawakilishi, wengine sio hawajafika, utawawakilisha na wewe. Wengine tunawawakilisha mtandaoni sasa hivi, wanasikia, wanakuona. Upo kwa niaba yao. Wapungie mikono wa Dar es Salaam, waambie nipo kwa ajili yenu. Ehe, na nyie wa Tunduma wapungieni mikono, mwambie tupo kwa ajili yenu, na wa Malawi na wa Zambia na wa Mbeya na popote, nyie ndio wawakilishi. Haleluya. Ehe, ndio.
Kutoka sura ya 10 mstari wa 26 nasoma katika jina la Yesu. Makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi, hautasalia nyuma hata ukwato mmoja, kwa maana inampasa kutoa katika hao.
Hawatabakia nyuma. Sasa usiseme makundi, seme maduka basi.
Sawa.
Tuweke hapo, tuseme kama maduka hivi tunaenda nayo.
Maduka yetu pia tutakwenda nayo, hautasalia nyuma hata ukwato mmoja,
Hata duka moja, hata kibanda.
halitasalia nyuma hata duka moja, kwa maana inampasa kutoa katika hayo tupate kumtumikia Bwana Mungu wetu, nasi hatujui hata tutakapofika huko ni kitu gani ambacho kwa hicho inatupasa kumtumikia Bwana.
Ndio. Tutamtumikia Bwana. Ehe. Kitahitajika kitu gani? Ehe.
Lakini Bwana akaufanya kuwa mgumu moyo wa Farao.
Hatujui ni kitu gani kwa hayo maduka Bwana anataka kufanya. Sehemu nyingine anasema hatujui ni kitu gani kitahitajika. Naomba niwaulize wafanyabiashara pamoja na washirika pamoja na wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa wa Mashemasi, kimbia mbele tumalizie. Nataka tumalizie. Na mashemasi, kimbia mbele, kimbia mbele. Mashemasi, kimbia mbele. Kweli hapa kwenye nyumba ya Bwana hakijulikani kinachohitajika. So, nawauliza tu kwa niaba ya wale washirika, maana nimeona wale ninavyowauliza ni kama wanaanza kusema na yeye yule anakoenda. Siendi huko jamani, nawauliza hawa wenyewe nimewaacha. Hapa nyumbani kwa Bwana kinachohitajika hakijulikani. Halo?
Inajulikana.
Kwa sababu mimi nimeshaona leo watu wamejaa sana. Watu wamejaa. Jamani, tumejaa hatujajaa? Wengine watu wa Mungu pale wamesimama pale. Lakini mimi naanza kujiuliza kile kinafanya nini pale, kingetoka watu wa Mungu wakae. Mimi naanza kujiuliza kwa nini kale kaukuta kasingeenda kule watu wa Mungu wakae. Mimi naanza kujiuliza kwa nini wana vyombo wanakaa hapa, itakiwa wana vyombo wakae juu hivi, wao wanapiga vyombo wanatuangalia hivi, tuko chini tunavyocheza. Najiuliza kwa nini hapa pasingeenda paa hadi kule na huku paa, ili watu wa Mungu wakae, maana watu wa Mungu Mungu amewaleta, na ninyi ndio waangalizi pamoja na mchungaji kwa kazi ya Mungu. Watu wapo, ila nafasi haipo. Mnazuia watu wasiongezeke ninyi wenyewe. Naomba kwa neno la Bwana kafanye vikao na watu wa Tunduma, wa Dar es Salaam, tunataka tupanue jengo. Kafanye kikao, sijui tumchague nani hapa awe mwenyekiti. Huyu huyu. Fanyeni huyu eh? Ehe. Gadi, ita mapema kikao cha mapema. Hii wanasemaga kikao cha dharura, tuna dharura. Ita wote wafanya biashara. Atakaye goma nipigie simu, baba, mimi nakuja. Hata kama sitakuja mimi, baada ya kuja huku nitaenda mlimani. Sio kwa mabaya, kwa sababu Mungu ametupa dhamana sisi. Biblia inasema mdogo hawezi kumbariki mkubwa. Biblia inasema mdogo hawezi kumbariki nani? Ila mkubwa atambariki nani? Manake sisi Mungu ametupa nafasi fulani ya kuwa viongozi, ya kuwa dhamana kwa ajili ya wengine. Kwenye nafasi hizo Mungu alizotuweka ni dhamana tu, sio kwamba ameshindwa kuwapa hawa maduka, sio amewashindwa kufanya hawa vielelezo. Ameweka ninyi kuwa dhamana kwa ajili ya wengine, muwaongoze wengine. Nyie ndio mwenye kusanya kanisa, wenye kusema mchungaji, sisi wafanyabiashara wa maduka tumesema tutatoa milioni 1 moja. Unaona nimeanza kupanga kabisa mpaka kiwango.
Niorozeshe mko wangapi mkitoa milioni mbili mbili, mwenye 3, mwenye 10, mwenye 7. Fanyeni kikao. Mkishafanya kikao ndio mje mmwambie yule baba tumefanya mazungumzo. Alafu nyie mtawasiliana na hawa wa Tunduma wa Dar es Salaam ili kutokuonyesha utengano. Kule Dar es Salaam wamechagua, wana mwenyekiti wao, sijui wa Tunduma kama mna mwenyekiti wenu mnaoabudu hapa, mlimchagua, mmemchagua leo. Leo baba imeenda hiyo, leo baba hiyo imeenda hiyo, imefanya nini? Sasa hata hapo nashindwa kushangilia. Unataka kubanana? Unataka kubanana? Mimi sitaki kubanana, nataka mimi nikikaa kwenye kiti nakaa kwenye sofa limoja lirefu hadi pale peke yangu. Na mchungaji Wila nakaa kwake pale peke yake. Kabla hujaondoka. Njoo, njoo, njoo. Mwite, mwite. Mwite njoo. Njoo baba, njoo. Sisi lakini naomba niwaambie katika ulimwengu wa roho tuko online. Niwaambie wana wa Mungu, hiki kituo kitaenda kasi kuliko vituo vingine vyovyote, kwa sababu Mungu amewaweka watu wenye akili, amewaweka watu ambao mioyo yao haiko nyuma. Ukiwaambia watoe, wanatoa. Tumewaona tuliposema siku zingine tutoe, mmetoa, tumewaona. Tuliposema kitu fulani, hata kufika hapa ni ninyi. Tulikuwa kwenye jengo liko kule kadogo, mkalifanya lile jengo la kimataifa, mumekodisha mahali, mmekodisha mkapaweka pa kifalme, mmekuja tena mmehamia hapa. Nimeingia nimeanza kushangaa, kakanisa kadogo lakini kana vituko, mara madhabahu iko juu, washirika wengine wamekaa juu, wapiga vyombo wamekaa sijui nini, wengine wamekaa chini, yani kamekuwa yani kangeboreshwa. Wewe ubunifu hali ya juu, madhabahu iko juu, cheki kama madhabahu walipokachongea amekaweka. Nikaona hawa watu wanaokaa hapa ni watu wenye akili, wanaweza kufanya mambo makubwa yakaenda mbali, yakawa ukombozi kwa watu wengine. Naomba mkae kikao baba, padogo baba, padogo, watu Yesu amewaleta padogo, mama padogo, Yesu amewaleta watu padogo. Mnasemaje kwa Kisafa? Padodo mwanawe pasikwira pali padodo tuongeleshe kashe tupanua mradi. Mungu ametupa nafasi, najua ile nafasi ni ya kwetu. Avyu tuvute kule, avyu tuvute kule, avyu tunyanyue, lisiwe kanisa lenye mabati yenyewe mengine mapya, mengine ya zamani, mengine tuliomba kwa mzee braza huyo hapo juu anaitwa nani, mengine tuliomba kwa huyo huyo, yani yanaonekana kama mengine tuliomba, mengine tulinunua, mengine yameandikwa FCC. Jamani washirika, tupanue kanisa tusipanue? Hatutahitaji kutengeneza michango harambee. Sisi wenyewe tunajitosha, sio sisi masikini, sisi ni matajiri. Amradi tumekula kipunda, tumekula somo la utajiri, lazima tuanze kutengeneza madhabahu ya kitajiri, ili sisi matajiri tutakapoingia hapa, Bwana barikiwe na sisi. Haleluya! Kwa mkae kikao, nyie muitane wafanyabiashara na nyie mseme sijui mtaondoka lini. Kabla mjaondoka kesho, baba, mfanye mipango nyie. Leo mnaondoka, basi mfanye mipango leo. Ngoja tumalize ibada haraka, msije mkashindwa kuondoka, msije mkashindwa kutuma nani. Mnataka kutoroka? Basi ibada tutamaliza moja, tutatumia hii moja kama ndio hivyo. Mfanye mazungumzo. Wewe fanya mazungumzo na wenzio, mjadiliane. Tunaacha tunafanya nini? Mkubaliane na hawa, mpeane muda, kama ni miezi miwili bwana, kila moja hapa kaje na kiasi fulani kiasi fulani, kwa kadri alivyobarikiwa. Usije ukasema huyu akaje na milioni 7 wakati ni wa milioni 10. Yani kwa mfano Wa milioni 10 ukasema alingane na huyu wa milioni 30, ni kwa mfano. Huyu wa milioni 200 ukasema alingane na huyu. Kwa hiyo mtapanga kiwango, ila kisipungue, kisipungue, kisipungue kuanzia, kisipungue kuanzia, kisipungue kuanzia, kisipungue kuanzia, na ionekane hii semina ya uchumi ilileta mabadiliko. Twende kwa vitendo, tumwambie Mungu lile somo lilolileta la uchumi tumelipokea, tunategemea kwenda mbali, ngoja tufanye ya kwako ili utupeleke mbali zaidi. Sio mbaya hata mkipeana miezi 3 hata miwili, mtajua nyie baba, mtatengeneza utaratibu, lakini mwaka huu mfanye kitu tena. Kama kuna mtu ataona kuna mtu anasuasua, yeye mwenyewe aingie muhanga, aseme mimi najipasua na bomu, najipasua na bomu, aingie na bomu moja kwa moja. Unajua kuna watu wanajipasuaga na mabomu. Wa wapi wale? Anameza bomu akapasuke na wengi. Kuna watu wengine Mungu ameweka mioyo hiyo. Kuna watu amewapa vitu lakini amewapa na mioyo. Wengine amewapa vitu, mioyo inatakiwa isaidiwe blaza, ihamasishwe. Ndivyo alivyoumbiwa, wala usimchukie, mwambie Bwana jitie nguvu, twende. Itauma hivyo hivyo, lakini atajitoa, ataenda. Kuanzia yeha yeha. Ah, sisemi sasa, hapo ndio pa kuanzia. Wataanza kusema mchungaji huyu amekuja amepanga, hatutamuita. Jamani, mje mniitage basi, tupunguze eti. Tupunguze tuseme 500,000 eti. Haya, 500,000 ndio itasukuma jengo hili. Tunataka hapa tupige block mwanzo mwisho. Bang, block, pa block. Alafu hapa ije msauzi. Haya yote tutawagawia washirika ambao hawajajenga bafu vizuri, tutawagawia. Sio tena tutakuwa tunatunza mabati sisi eti Elisha. Haya tukatunze tena sisi wenyewe. Tutawagawia. Mwenyewe anataka kajengee kibanda kule shambani kwake, atakuja tutamgawia, ila kwa utaratibu. Mbarikiwe na Bwana. Pigeni magoti niombe kwa ajili yenu. Baba, hawa ni wachache katika wengi ambao wako nyuma yako, wamekubali kukuchengea madhabahu, na kwa sababu hiyo Mungu, wanataka waache alama ili Mungu nao uweke alama kubwa kwao, na kwa sababu hiyo naomba tia muhuri. Hawa ndio waliofanya mengi katika madhabahu hii pamoja na washirika hawa wamefanya mengi. Kuna wakati mwingine vituo vingine havijapata neema, wengine mpaka sasa wamepanga, wengine mpaka sasa wanasumbuliwa na kodi, lakini Bwana umetusaidia kupitia washirika hawa pamoja na wadau, tumehama, tumeingia katika malango ya kwetu. Libarikiwe jina lako kwa ajili ya baba wa madhabahu hii. Lakini ya Bwana, tuna haja ya kupanua hema yako. Naomba tia muhuri jambo hili, na kila atakayekubali kwa moyo wake wote, naomba achilia baraka na hii njia ipatikane ya kupatikana, wasipate katika namna wanavyofikiri wao. Bwana, wape vya kuleta nyumbani mwako. Amen. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Simama Doli, mtoto mzuri, simama. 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 Barikiwe sana. Barikiwe. Barikiwe sana. Amen. Amen. Kikao kifanyike leo, mtamshirikisha baba. Alafu hawa huku mtawapangia siku. Hawa huku mtawapangia siku kwamba hawa huku mtawapangia siku kwamba jamani, siku fulani tutakuwa na sikukuu ya kujitoa kwa Bwana. Hamtawapangia kiwango, maana tukiwapangia kiwango ataanza kusema kanisani wanalazimisha. Tutasema tutakuwa na sadaka ya hiari kwa ajili ya upanuzi wa kazi ya Mungu. Jamani, nani hatakubali kupanua kazi ya Mungu? Tunataka tupanue, Mungu ametupa, tunataka kupanua. Mimi nimemaliza kwa sababu ninajua kuna jambo la pekee tunataka tufanye. Kigeregere kwa ajili ya jambo la pekee.
Mbarikiwe sana. Kwa sababu tukisema tuombe hapa, watu tayari wameanza kumuona bwana harusi mtarajiwa aliko, wameanza kumchungulia chungulia. Yesu asifiwe. Mungu awabariki, mtoe miili yenu kuwa sadaka. Najua hata kuja wapo wengine sio wa dhehebu hili, lakini wamekuja kwa ajili ya tukio la sherehe. Ni kwa sababu mmekubali kutoa miili yenu iwe sadaka. Unajua kujitoa kwa ajili ya mtu mwingine, hata kama ni ndugu yako, haujawaona watu wewe wameshindwa kufanya mambo mazuri kwa ndugu zao, lakini wewe umejitoa. Jipongeze. Baba Mungu, katika jina la Yesu, na iwe kwetu sadaka ya hiari ya kujitoa mbele zako, kukaa na kukutumikia Mungu kwa sadaka zetu za hiari. Naomba madhabahu hii ikajengeke ndani ya mioyo yetu ili tukalisifu jina lako. Ni katika jina la Yesu Baba tunaomba ya tukishukuru, amen. Mimi nimemaliza. Sasa hivi nataka tuimbe tupate kawimbo wakati kijana yule anajiandaa ambaye anatakiwa tutambulishe leo.
Yes.
Tupate nani?
Hallelujah.
Nasimamia mwenyewe leo. Hakuna, nasimamia mwenyewe. Nasimamia mwenyewe. Ndio nimeanza kusimamia. Kama ukukaa mkao wa kushangilia hapa, tengeneza kigeregere kawe peupe.
Hallelujah.
Tunaomba kwaya moja iimbe. Kwaya moja. Kwaya. Tunaomba mwimbaji mmoja utupe aimbe. Wakati kijana mzuri aliyejitunza ambaye anataka kumheshimisha Mungu atakuwa alipo anapumua pumua kwa ajili ya kusogea mbele. Tutamuita, atakuja. Mumuandalie kawimbo kazuri. Wakimaliza hao waimbaji. Iko wapi kwaya tuliosema imbe? Kwaya gani? Ehe, njoo nyewe wenyewe mliozaa huyu anayetaka kufanya haya mambo. Blessing, kimbia mbele. Hawapo.
Blessing tunaomba. Vijana njoo mwimbe vijana.
Vijana.
Vijana. Vijana tunaomba mwimbe. Vijana tunaomba pandisha madhabahuni.
Vijana wakati wanaimba, basi yule mpambe wa yule ndugu yetu na rafiki yetu kipenzi aliamua kutangaza hadharani, atakuwa anajiandaa. Wakishaimba vijana, mtamwekea ka muziki kazuri kataratibu, atakuwa anasogea mbele. Studio wapandishe hewani baba.
Hongera kwa kujenga. Tayari.
Kazi kujenga.
Kuna kawimbo sio anako kakuingilia kuna harusi na kawimbo anako kakuingilia bibi harusi.
Baba, tuuze kwanza vile pale.
Anaitwa nani?
Kivuli cha uzima kinakutoka, yote yaonayo yanapita. Kivuli cha uzima kinakutoka, yote yaonayo yanapita. Kivuli cha uzima kinakutoka, yote yaonayo yanapita.
Baba, hivi tuangalie viti mbele.
Wataangaliwa mbele.
Saizi au
Ngoja wamaliza.
Wajiona umewini kusumbukia dunia, watu ona wajinga, watu ona washamba. Sisi tunajua tunayemtumikia ndiye mwenye uhai, ndiye mwenye uzima. Na mimi unavyoniona
Nipo kwa sababu yake, na hivi unavyoniona nipo kwa sababu yake.
Mambo yote ya dunia yanapita, vitu vyote vya dunia vinaisha.
Watata wazuri wanapita, wakaka wazuri wanapita, pesa na mali zinaisha. Mama, mama, mama.
Yesu makofi mazuri. Ongeza tena na kigelegele kama umekuja nacho hapa. Unaweza ukampa Yesu vigelegele. Yako wapi makofi umpatie Yesu? Ongeza tena na kigelegele kwa mfalme Yesu. Kwa Yesu kuna raha yake Bwana wewe. Ongeza tena makofi na kigelegele kwa mfalme Yesu. Sijaona mtu mmoja akilifurahia jambo letu lililoko mbele. Hebu tupungiane mikono.